Asante kuendelea kubaki na Jm TV na asante kama tayari umeshagusa neno subscribe. Kama bado basi nakusihi ufanye hivyo sasa ili pia usipitwe na taarifa zote ambazo kila siku nimekuwa nikikufahamisha hapa hapa JMTV. Karibu katika ripoti ya leo kutoka uwanja wa vita baina mwa nchi mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Karibu majengo 100 ya ghorofa na nyumba za kibinafsi na majengo 30 ya kibiashara na ya utawala yaliharibiwa kutokana na shambulizi la makombora huko Sevastopol nchini Ukraine, ambapo mkurugenzi wa idara ya usalama wa umma ya Sevastopol Alexei Krasnokuski alisema katika mkutano wa mamlaka za jiji. Matokeo ya shambulio hilo, majengo ya ghorofa 96 na nyumba za binafsi ziliharibika. Ndivyo ilivyo kwa majengo 30 ya utawala na biashara, vipande 62 vya vifaa, magari ya usafiri wa umma, boti 6 za abiria na magari binafsi 26 yaliharibiwa, kwa mujibu wa ripoti ya mkurugenzi wa idara kutoka huko eneo la Sevastopol nchini Ukraine. Na karibu simu na ujumbe 400 zilipokelewa kutoka kwa wakazi wenyeji, kutia ndani zile zinazohusu vipande vipande na vitu vyenye kulipuka. Katika ukaguzi wa tovuti ilibaini zaidi ya madirisha 330 yaliyoharibika, nguzo na paa. Pia uharibifu ulitokana na shule, kituo cha mafunzo ya ufundi na vituo viwili vya kulea watoto. Ugavi wa gesi kwa nyumba 249 za kibinafsi ulirudishwa kikamilifu na madirisha yaliyoharibiwa yalirekebishwa kwa muda mfupi baada ya shambulizi hilo la nchi ya Urusi katika eneo la Sevastopol huko nchini Ukraine. Na katika saa za mwanzoni, Sevastopol ulikuwa chini ya shambulio kubwa la angani. Kuanguka kwa mitambo ya makombora kulipelekea mtu mmoja kupoteza maisha na wengine wanne walipata majeraha ya vyuma. Wawili kati ya waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini. Gavana Mikhail Razvozhayev alisema mamlaka ya Sevastopol itatoa msaada wowote unaohitajika kwa jamaa za wale ambao wamekwisha kupata majeraha ya shambulio hilo la makombora kutoka kwa jeshi la Urusi. Na mpango wa Cheki wa kusambaza makombora ya mizinga kwa Ukraini huenda ukawasilisha raundi nyingi hadi kufikia milioni 1.5. Waziri wa mambo ya nje wa Cheki Jan Lipavský amesema katika mahojiano yake yaliyochapishwa tarehe 26 mwezi Machi mwaka huu 2024. Rais wa Cheki Petr Pavel alisema mnamo Februari ya kwamba Prague imetambua maganda 500,000 ya milimita 155 na maganda 300,000 ya milimita 122 nje ya Ulaya ambayo yangeweza kununuliwa na kupelekwa Ukraini baada ya fedha zilizohitajika kutolewa kwenye mpango huo. Tunaweza kufanya mengi zaidi ya idadi iliyotangazwa awali, Lipavský tarehe 25 mwezi Machi alisema ya kwamba idadi hiyo huenda ikawa juu zaidi ya milioni 1.5. Nchi kadhaa zimerusha msaada wao nyuma ya mpango huo na kuahidi mamia ya mamilioni ya dola. Waziri Mkuu wa Cheki Petr Fiala alisema kwamba mpango huo umeanza kupata ununuzi wa makombora 300,000 na kupokea ahadi bila kufunga kwa ajili ya mengine 200,000. Na nchi kadhaa zimerusha msaada wao nyuma ya mpango huo na kuahidi mamia ya mamilioni ya dola. Waziri Mkuu wa Cheki Petr Fiala alisema kwamba mpango huo umeanza kupata ununuzi makombora 300,000 na kupokea ahadi bila kufunga kwa ajili ya mengine 200,000. Kama tunavyoona tayari inaisaidia Ukraine kupambana vyema zaidi, kwa sababu wanajua ya kwamba watakuwa na ugavi wa risasi mpya ambazo zilibadili mtazamo wao juu ya matumizi ya sasa ya hifadhi, Lipavský aliongeza kwa kusema hivyo. Ukraini imekuwa ikikabiliwa na uhaba mkubwa wa risasi katika miezi ya hivi karibuni na kuchangia kupotea kwa mji muhimu uliopo mstari wa mbele wa Avdiivka mwezi Februari, ambapo pia Umoja wa Ulaya umetoa makasha 500,000 kufikia mwezi wa tatu na nusu ya idadi ya awali iliyoahidiwa, ikiahidi kutoa mengine mwishoni mwa mwaka 2024. Vituo vya kudhibiti maradhi vya US ilitoa raundi kadhaa za mizinga katika kifurushi chake cha ulinzi cha hivi karibuni cha dola milioni 300, lakini msaada wa ziada kutoka Washington unabaki kizuizi kwa ufanisi kama mswada wa msaada wa dola bilioni 60 unabaki kukwama kwa bunge la Congress. Lipovenski alisisitiza kuwa mpango wa Prague wenyewe hautoshi kuangazia mahitaji ya Kiev, na wakati waziri wa mambo ya nje wa Czech alikataa kutoa ratiba ya utoaji wa makombora hayo, Thomas Pojar, mshauri wa usalama wa taifa wa Czech, alisema awali ya kwamba makundi ya kwanza yanaweza kutumwa Ukraini mapema kabisa katika mwezi wa sita mwaka huu 2024. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Dmytro Kuleba alibaini ya kuwa kutimia kwa mpango huo kumebuniwa kwa mwaka mmoja, lakini zabuni ya awali kabisa ya uwasilishaji kwa mstari wa mbele haitachukua miezi mingi. Wakati hayo yote yakiendelea kuhusu nchi baadhi ulimwenguni kuonyesha nia na kutoa misaada ya kuisaidia Ukraini kushinda vita dhidi ya Urusi, Ujerumani yenyewe imeonyesha kukataa kufanya hivyo licha ya baadhi ya nchi kuishinikiza sana na yenyewe kuunga mkono upelekaji wa makombora huko nchini Ukraine, ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mara kwa mara amekaririwa kauli yake ya kukataa kusambaza kwa makombora ya aina ya Taurus huko nchini Ukraine, na ameeleza kuwa uhamisho wa silaha hizo ulitengwa kwa sababu utahitaji ushiriki wa jeshi la Ujerumani, jambo ambalo litakuwa sawa na kuvutia nchi yake kwenye mzozo huo wa Ukraine na Urusi. Amekuwa pia akikosolewa kila wakati kwa msimamo huu na upinzani wa Ujerumani na kwa nchi kadhaa za Ulaya hususan Uingereza pamoja na nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo Ujerumani imetilia mkazo kuhusu kuipa msaada nchi ya Ukraini, na taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha hapo baadaye. Hakikisha tu umegusa neno subscribe hapa hapa JMTV. Asante sana kwa muda huu na karibu sana hapo baadaye.